Nimewaangalia kuanzia tu kwa squad yao, timu yao ambayo wameitengeneza mpaka sasa inaridhisha. Inaonekana wana depth, alafu kuna ushindani wa kupambania namba kwenye timu yao, kitu ambacho kitaamsha ari kwa wachezaji, na hakuna kitu kizuri kama wachezaji kuwa na ari ya kuzipambania hizo nafasi. Mfano, angalia kuanzia nyuma tu kule golini, wana Beno, wana Haule ambaye season iliyopita pia alikuwa na performance nzuri. Kwa hiyo kuna ushindani hapo wa kuitafuta nafasi. Angalia kwenye maeneo ya fullback, Wadada yupo, lakini upande huo huo pia yupo Kijiri. Unaona kuna wachezaji wawili wazuri sana ambao watakuwa wanaitafuta nafasi moja. Upande mwingine una Gadiel, una Yahya Mbegu pia. Kwa hiyo kuna competition hapo. Kwa hiyo kwenye maeneo mengi wana option tofauti tofauti. Hawana ile mchezaji mmoja akawa ana relax akasema hii ndio nafasi yangu. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inaamsha ari kwa wachezaji wa timu yao. Kitu kingine ambacho nimekiona, naamini inawezekana labda Hans anataka kutengeneza timu ambayo inataka sana kucheza kuanzia nyuma, na kwenye competition kubwa kwenye ligi msimu ujao itakuwa wanalenga zaidi ambacho walikipata msimu uliopita. Naamini kuna sehemu inabidi wa ifix kiasi fulani. Kama wanataka kucheza kuanzia nyuma, wasimtumie sana Josh, wasimpe sana mipira Josh, yeye ndo aamue timu inachezaje kuanzia nyuma. Kuna mipira mingi sana ambayo alikuwa anaipiga ilikuwa inapotea, ama kuna mipira mingine ambayo alikuwa anaipiga ulikuwa unajua kabisa atachukua mpira ataupiga tu upande ambao alikuwa anacheza Gadiel Michael. Kwa hiyo inakuwa predictable sana na unajua hiyo sio game ya Joash Onyango. Kitu kingine naamini wanatakiwa waboreshe jinsi gani ambavyo wanadeal na mipira ya hewani. Kwa kiasi fulani ulikuwa unaona kama kuna sehemu inapelea jinsi ya kuattack mipira ya hewani hasa kwenye kujilinda. Mbali na hapo, wachezaji wao wapya inaonekana wana kitu. Mfano yule winga wao namba 30, nimempenda sana jinsi ambavyo anacheza. Ana uwezo wa kucombine na wenzake vizuri, akapiga pasi vizuri, sio winga ambaye muda wote atataka kukimbia. Mfano mzuri, angalia upatikanaji wa goli la pili. Yeye sio kwamba ndo aliassist, lakini angalia ile pre-assist ambayo aliitengeneza. Ame receive mpira alafu akajua ni sehemu ambayo anatakiwa uache mpira kwa haraka sana ili asiende kumtengenezea mazingira wa yule mchezaji ambaye alikuwa anafanya movement kuelekea mbele asiwe kwenye eneo la offside. Kwa hiyo alijua ile ni situation ambayo anatakiwa receive mpira then auachie haraka. Kwa hiyo inaonyesha uelewa wake wa mchezo ni mzuri sana, ndio maana sio kwamba ataamua tu kufurumuka na mambio. Kuna muda anaweza kufanya hivyo, lakini kuna muda ana combine na wenzake akacheza vizuri. Ama pia yule namba 10 wao pia ni mzuri sana ambaye alikuwa anacheza kipindi cha kwanza pembeni kidogo ya Kazadi. Nimependa namna ambavyo alikuwa anacheza. Nafikiri hivi sasa makocha wengi hawapendi kuwa na namba 10 ambaye wanajaribu kila kitu kipitie kutoka kwao, kwa maana kwamba yani timu ikiwa na mpira hata muda wote atataka tu kuomba mpira bila kufanya movement zile za kusema kwamba nitafungua hapa mniekee hapa. Yule jamaa anaonekana sio tu kwamba atataka kila kitu kipitie kwake, lakini ana uwezo wa kukimbia bila mpira alafu akawasaidia wenzake wampitishie mipira. Kwa hiyo mbali na madhaifu kidogo ambayo nimeyaona, lakini nimeridhika na baadhi ya performance za wachezaji wapya, lakini pia nimeridhika jinsi ambavyo wanawafanya wachezaji wao msimu ujao wazigombanie nafasi kwa ajili wana option tofauti tofauti. Kwa hiyo kugombania nafasi pia kutakuwepo.
Tuyaangalie mabadiliko ya Gadiel Michael, lakini pia Dickson Ambundo ambao hawa walikuwa kwenye vilabu vikubwa huku juu, lakini saa hii wako Singida. Kuna kitu ambacho umekiona labda wanakitafuta, wanajitafuta kwa ajili ya kuboresha zaidi viwango vyao, kwa sababu huku walikuwa wanakaa bench muda mwingi Amangile.
Bwana, itahitajika zaidi ya mechi moja. Kucheza mechi moja tu ya tamasha tu peke yake haitoshi. Unahitaji kuona mfululizo wa mechi zaidi, nini ambacho wanataka kukifanya, kwa sababu unaweza ukataka tu ni kuwaburudisha watu katika mechi moja, alafu baada ya hapo unashangaa wewe ni mtu wa kula ubao tu, yani ucheze hata kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri itahitajika zaidi ya mechi moja kujua wako sehemu gani.
Sasa moja kati ya sehemu ambayo Singida Fountain Gate wana faida kubwa na mimi binafsi naamini wapo katika mikono salama ni benchi la ufundi kiongozwa na kocha Hans van der Pluijm.
Kwa muda mrefu sana, kwa kipindi ambacho nimefuatilia mpira, kipindi kifupi, naweza sema, siseme kirefu, kipindi kifupi, kwa kuwatathmini makocha wa kigeni hao ambao wanakuja na kuondoka, ni miongoni mwa makocha wa kigeni ambao wamefanya vizuri sana, na sio katika timu moja.
Yeah.
Hii sasa anaipeleka kwenye michuano ya kimataifa, yani anahitaji to acknowledge kuna mara ku recognize kile ambacho amekuwa akifanya kwenye soka la Tanzania katika vilabu hivi, na unajua vilabu vinatofautiana. Of course pressure kwa Young Africans tofauti. Huyu bwana kuna wakati aliwahi kuzushiwa mpaka aoni vizuri, eti kuna wachezaji aone, anauliza yule nani, ni basi tu heka
Yeah.
Hiyo imekuja mpaka huku Singida.
heka hivi mpaka huku Singida ipo, lakini unaona timu zake namna ambavyo zinafanya yani
Inasemwa.
Mimi nafikiri pia moja ya nguvu yake kubwa, nafikiri mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kuzungumzwa, sio tu Tanzania, duniani kiujumla. Unapozungumzia kuhusu mpira, inatakiwa uwe chizi mpira kweli kweli kuweza kuzungumzia sehemu hiyo nyingine.
Yeah.
Ni uwezo wake wa kujua kuchagua nani namba 2 wake.
Yeah.
Okay.
Yeah. Correct.
He's very good kuchagua namba 2 assistant wake.
Msaidizi wake ndio.
Pindi yuko Yanga wanajua namba 2 wake alikuwa nani.
Mwambusi.
Very good coach Mwambusi. Na hata alivyotua Singida, alivyotua tu sio kwamba alikuwa namba 2 wake moja kwa moja. Alikuja afikiri baadaye. Yule kocha ambaye alikuwa Mbeya City, Matias Lule, a
Matias Lule.
Yeah.
very good tactician.
Tactician, yes.
Kwa hiyo anajua, nafikiri hiyo sifa aliwahi kuwa nayo Sir Alex ya kujua kuchagua nani namba 2.
Na Lule ulikuwa unaiona Mbeya City yake.
Ulikuwa unaiona Mbeya City jinsi ilivyokuwa kabla hajaondoka Mbeya City, ulikuwa ukijua unaenda kucheza Mbeya City unajua sasa kuna shughuli.
Ndio yeye akwambia tutachafua watu.
Ile Mbeya City ilikuwa akina Ahmadi Waziri, sijui Richardson Ngodia, anachafua watu kweli kweli.
Yeah. Tutachafua watu.
Azizi sijui Andembwile naye alikuwepo. Kwa hiyo kwa unajua unaenda kukutana na Mbeya City namna gani. Kwa hiyo nafikiri ukiacha labda ufundi wake, hii ni sehemu ambayo na sio makocha wote ambao wanajua kuchagua namba 2 wake, sio makocha wote.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ni skill set nyingine, anajua huyu huyu. Kwa hata yeye mwenyewe anajua kabisa nikipata namba 2 wa namna gani. Kwa hiyo inawezekana hata kwenye uwanja wa mazoezi, inawezekana yeye anakuwa tu sehemu hivi ana observe. Yeye kazi yake tu kuangalia tu hivi pa pa pa.
Kuoversee vitu
Alafu kuna yule namba 2 ndo ambaye anaandaa training drills zote.
Yeah.
Nafanya hiki tunafanya. Kwa hiyo akispot tu kitu tu kile anaweza akamuita namba 2, kile na kile sikitaki, hiki na hiki nakitaka. Na ni kitu kizuri sana, na siku hizi makocha wengi wanapenda sana yani kuangalia mchezo hivi yani hata wakiwa mazoezini. Yaani wanapenda wakae kwa mbali hivi a observe mchezo vizuri. Nafikiri ni kitu ambacho hata Luis Enrique anakifanya. Yaani ukiasikia wachezaji wa timu ya taifa, Luis Enrique ni kama akienda mazoezini kuna sehemu hivi yani imetengenezwa, yani anakaa juu hivi.
top.
Alafu wale wachezaji wanakuwa wanafungiwa kama mic fulani hivi. Kwa hiyo yani anakaa hivi juu anaangalia kila kitu. Akiona tu kitu yani anakiongea, wewe mchezaji moja kwa moja unakisikia. Kwa hiyo ukiwa unauangalia hivi mchezo yani ukiwa kwa mbali unakuona. Ndio maana hata mashabiki ndio wale tunaosema ujue mpira kama draft hivi. Ukiwa nje unaliona kweli kweli yani. Ingia pale kasukume kete sasa uone balaa lake.
Ingia sasa pale.
Unajua
Kwa hiyo hata mashabiki ukiwa hivi unauona mchezo vizuri kuliko yule mtu ambaye yuko pale karibu. Kwa nafikiri Hansi kwangu mimi anafanya kazi nzuri sana, na usajili uliofanywa na Singida hapo sana anahitaji tu consistency ya wachezaji kuperform
Mwendelezo.
Hicho nachokizungumza kuna siku nishia kukijaribu Ambangile.
katika level ya juu.
Kukaa pale chini afu nikaangalia mpira kwa pale chini. Yaani niliona sielewi kabisa.
Umeona Kabisa.
Naona ni ndio maana hata Sam Allardyce alikuwa anapendaga kukaa juu hivi kipindi kile chake cha Bolton. Anakaa juu kamwacha jamaa yake bwana Samli pale chini, anaangalia alafu anafanya hivyo vitu.
Apate view ile nzuri eh.
Lakini hicho ambacho umekigusia kuhusiana kwa Hans ni kitu ambacho watu wengi walikuwa pia hawajakinoti. Lakini pia watu wengi walikuwa hawajaelewa uzuri wa mtu kama Matias Lule. Sasa hivi ukiwakumbusha Mbeya City ile ilikuwa inafanya kazi ile, ndio watu wanaweza kaelewa, ah, okay. Kwa hiyo of course pia unaweza kaelewa hata kama Hans atakuwa na hayo matatizo kwa age yake, una understand. Unajua Hans umri kidogo umeshasogea sasa hivi. Kwa unaweza kawa unaelewa kilichobaki kwake ni brain ndio ambayo inaendelea kufanya kazi na vitu vingine. Kwa hiyo unamuelewa. Na nikirudi bado kwa upande wa timu yenyewe na vitu ambavyo inafanya going this season, Singida wanatakiwa kurejea tu kile ambacho walikifanya last season. Nadhani itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwao. Sitaki kuwapa pressure ya kufanya zaidi, Lakini wakiweza kurudia kile ambacho walikifanya last season. Maanake vilabu vingi ambavyo vimefanya vile vilishindwa kurudia for the coming season.
Ndio, yeah.
Unaweza kutajua vilabu kama 5 au 6 ambavyo msimu wa kwanza vilifanya vizuri, msimu wa pili vimeshindwa kufanya vizuri.
Kwa sababu hiyo wanatakiwa ichukue kama vyote.
Sio 5 au 6, vilabu vyote.
Sports Arena.